Udaku kidogo watu wangu. Hey, MTUMBA Man guys. Hey, hey. Kumbe huyu mwanaume aliyekangwa na mama. Hey, kweli mambo ni mengi wakati ni mchache. So guys, sijui kama kuna mtu mwenye hajui MTUMBA Man. This guy alitrade some time back, okay? Na vyenye alitrade, alikuwa na trade sana akiwa kwa street akiuza manguo. Most of the time alikuwa anauza nguo za mtumba, so ile kuzi advertise and whatever. So watu wakampenda sana venye alikuwa na advertise cause alikuwa anaambia wamama ya kuwelcome mubaba, ya kuwelcome mumama, o sijui ya kwenda date nini. So ile language yenye alikuwa anatumia ikavutia watu wengi sana, na this guy akaenda viral. Mtu akamchukuanga video akaiekanga, sijui ilikuwa Facebook ama TikTok. The guy went viral, na kutoka hapo watu wengi sana wakampenda. Akakuwa sasa ana trade, akafunguanga TikTok, akakuwa sasa very famous on TikTok, na pia akapata brands mingi walimpatia kazi, okay? Yeah, but after all this kutrade, tukaona tena ameanza kukua MC. Na guys, let me tell you, alikuwa MC, alikuwa anapata pesa kuzia, alikuwa anaitwa na hao watu wakubwa sana in the government akuwe MC. So akakuwa ana make deals poa sana, okay? And all of a sudden tukamkosa, okay? Tukamkosa. Mimi let me tell you guys, na udaku sometimes inakuanga ni baya. Ile mnakaa chini mnaweza fikiria mtu ameenda mahali fulani, kumbe hata hakuenda huko. So akakuwa na gifter mmoja, alikuwa gifter mnoma sana, anaitwa King Roso. King Roso akakuwa anamgift, yani ana gift this guy, yani kwa roho moja anampea magift, okay? But sasa sisi tukafikiria that gift ndio alienda na yeye akamwambia hapana, achana na hii mambo ya TikTok. That big gifter King Roso, tukafikirianga maybe yeye ndio alimwambia achanange na mambo ya TikTok, cause this guy alidelete mpaka picha zote, video zote zenye alikuwa amefanya, alikuwa amepost video zilikuwa na like 5 million, 10 million zenye zilikuwa views zenye watu walikuwa, akazidelete zote, okay? Akaekanga picha tu, picha moja, alafu akachange jina ya MTUMBA Man to Mr. Steve, okay? Kumbe watu wangu ni mumama. Hehe. We, na hii udaku nimesikia mi sina roya pia. Pia mimi sina roya watu wangu. Hmm? Hata nyinyi si mmesikia nimesema sina roya. Hata mi nimesema hivyo. Sasa kumbe kuna huyu mwanamke ako kwa gava. Najua mnamjua sana. She's very active on TikTok. Anaitwa Aisha Jumwa. Sikumbuki ni nini gani anakuanga huko. Sijui ni Nyamira ama ni wapi. Ni mkubwa huko. Mm? Sasa huyu mama, she's very very famous. Ako na pesa, anafanya kazi na gava, anaitwa Aisha Jumwa. Okay? This woman inasemekana, sio mimi nimesema watu wangu, sio mimi nimesema, but inasemekana this guy anaitwa Peter Kioi ndio amekuja na hizi story. Akasema kuwa MTUMBA Man aliyekangwa, okay? Kwa nyumba, si kuwekwa tu. Si mnajua guys, kuna ile kuwekwa, kuna kuwekwa, unawekwa mahali, lakini inasemekana kuwa alichukuliwa akawekwa ndani ya nyumba, akakuwa anakaa kama bibi, wanakaa kama bibi na bwana, okay? This woman alimwambia MTUMBA Man ati hizo TikTok zenye unaendanga sitaki kukuona huko. Saizi wewe ni mtu wa high class. Eh? Gari nasikia naenda sijui na ya 6cc, na naona tu ikistua watu, sijui 6cc inamaanisha nini. But mi nikiona tu mtu anasikia alikuwa na gari ya 6, watu wanastuka hivi. Eh? Watu wanastuka. So I think maybe ni gari kubwa, lakini si watu wenye wako kwa gava si wanaendanga na Range Rover and whatever. Hizo gari kubwa kubwa. Sasa guys, mambo iko hapa. Mambo iko hapa. So MTUMBA Man after kufanya hii mambo yote, kuka yani maisha mazuri, kukuja akiingia tu live hivi bahati mbaya ile like ameona mtu alikuwa anampenda sana na anataka aseme hi, ana join live kama alijoin live ya Nyako. Haongei Kiswahili watu wangu, anaongea Kizungu, yani sasa tukakuwa like yo, anaweza tu badilika at once aje. Hmm?
Mtu amekuwa akiongea Kiswahili na hata hajamaliza miezi 2, miezi 3, ndio hiyo sasa amebadilika, amejiita Mr. Steve, amebadilika, ameanza kuongea Kizungu, eh? Mpaka saizi anafungia na mapua. Guys, hata watu wengi sana wakakuwa wamefikiria like Mtumba Man ameenda out of the country, cause tulimuonanga safari pale hapa na pale, hiyo time yenye aliachanga mambo ya TikTok, so watu wanamchukua video alafu wanazirusha kwa mtandao, safari hapa na pale, tukafikiria ai, Mtumba Man ameangukia mdosi fulani, kumbe ni mumama, watu wangu. Lakini si mbaya, si mbaya, lakini saizi the result now, Nimesikia inasemekana kuwa ati Mtumba Man after kuwekwa na ule mama hakutosheka. Unajua Aisha Jumwa yeye ni mama, ni mtu mwenye ako na miaka, ni mama mwenye ako na watoto. So Mtumba Man after kukaa na yeye ni kama alipata tamaa, akasikia anataka kwenda kugoga mahali kwingine, mahali hakuna uzee uzee hivi, Mahali kuko fresh fresh kiasi, maziwa yenye haijakaa sana, akasikia anataka kwenda kuoja. So bahati mbaya nasikia ati alioja, nasikia alioja kwa gari ya Aisha, na hizi ni zile gari kubwa, nasikia ni 6cc. Alioja pale kwa gari, kumbe gari iko na CCTV na hajui. So hivyo ndio alishikwa, watu wangu. Kushikwa, nasikia tu aliambiwa out nature, out ni nje, okay? Akatumwa nje. Sasa venye alitumwa nje, Mtumba Man stress zikamuingia, cause unajua si aliacha mambo ya TikTok, aliacha kila kitu yenye alikuwa nayo, akaenda kukaa kwa huyu mama, okay? Unajua nasikia akiwa kule, yani alikuwa ni kama katoto kadogo, Anatoka tu na gari yenye anataka, anakunywa maziwa, anakula vizuri, eh? Kila kitu anataka, makeki, anabaiwa mpaka snacks, watu wangu. Hiyo ndio maisha yenye Mtumba Man alikuwa amewekwa pale. So ile time yenye aligongwa nje, akaambiwa out nature, Out ni nje. Mtumba Man sasa akashindwa aende wapi. Nasikia mpaka alikuwa ameenda kutafuta mpaka baby mama, sijui baby mama anakaa Kayole ama anakaa wapi. Akaenda akamkosa. Akampigianga simu ule mwanamke akasema, si wewe ulipatanga maisha mazuri ukatusahau, enda zako. Nasikia sasa kuna ule mama mwenye mmoja alikuwa amempatia kazi ya brand ambassador, correction fulani hapo, sikumbuki jina yake. Sasa Mtumba Man alitoka akaenda mpaka huko tu, kwa hiyo kwa ile hapo mahali alikuwa ameajiriwa ama mahali alikuwa amepewa kazi. Venye alienda pale, alifika, yani kila mtu anamwangalia tu anashangaa cause alikuwa mlevi chakari. Nasikia hata watu walikuwa wanamsaidia asitoe nguo, anasema mimi nitakufa kama Brian Chira. Guys, sijui kama umeona hizo video. Actually kuna watu wenye walimchukua video zikatrend sana, akisema yeye atakufa kama Brian Chira, anaambia watu hata msikuje kunizika, msikuje kupatia mamangu stress. Huyo ni Mtumba Man, huyo ni Mtumba Man, eh? Yaani wewe unachukuliwa na mtu anakuweka kama paka kwake, hata si kama paka my friend, cause pale si unagonga kitu, paka hakuna kitu anagonga, watu wangu, Alafu sasa after all that treatment, after kuangaliwa vizuri, unaenda huko nje kucheat. Ai, Mtumba Man, hata wewe basi una akili. Yaani unachukuliwa na mtu wako kwa gava, instead ukule pesa ya umma polepole, eh? Hii na pesa ya umma venye tunaonanga watu ni tamu, watu wakiingia pale hawatakangi kutoka, eh? Ungekula polepole na nini huyu mama akusaidie pia ukuwe politician. Ah, hapo ulijiwaste. Hapo Mtumba Man ulijiwaste, lakini watu wangu mambo ni mengi, wakati ni mchache, sitaki kuongea sana cause ishakuwa sasa. Acheni tumwombee Mtumba Man, Mungu amsaidie guys. Watu huwa wanapona, depression atapona. Atapona, Mungu tu atamsaidia. Alafu pia akikubali, akubali that that situation was like that, na saizi sasa mambo ni mengine, atapambana, ataweza kupambana na hali yake guys. We, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Anyway, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and much love. Bye bye.